Ni jeshi la polisi ambalo limefika katika msikiti wa Sanawari jijini Arusha na kuchukua mwili wa mtoto mwenye umri wa miezi 3 Asha Amiri kwa ajili ya uchunguzi baada ya kuibuka sintofahamu kuhusu chanzo cha kifo chake. Inadaiwa mama mzazi wa mtoto huyo Husna Jumanne mwenye umri wa miaka 28 aliondoka nyumbani usiku wa jana Agosti kwenda kufanya biashara zake na kurejea alfajiri ya leo Agosti 26, na ndipo alipobaini damu ikimtoka mtoto huyo puani.
Kauli iliyotoka wote mnasikia, amepaliwa na maziwa. Hata hospitali Kaloleni walichodai amepaliwa na maziwa, labda alioandika hichi, labda yeye ndo kuandika hicho, na ndo tunataka turudi huko tujue ukweli umekuaje, mpaka tunataka turudi kwa huyo daktari tumwambie sisi tumekamatwa na polisi, tuambie tumeandikwa kifo hakijulikani, lakini tulivyomleta mtoto wale tuambia amepaliwa na maziwa.
Wewe ukusoma kuelewa maana ya neno unknown.
Mimi nilipopewa cheti ni siwezi kusoma kwa haraka, sasa hiyo tuna mambo mengi. Sawa eh? Mimi sikuisoma hata hiki cheti mimi nilipewa nikaweka mfukoni. Hichi hapa nilipewa hiki cheti.
Nyanyua juu kidogo.
Hichi hapa.
Nyanyua juu kidogo.
Hii hapa.
Ehe.
Nikaweka mfukoni. Kwa hiyo sikukumbuka kukisoma. Sawa, kama kuna watu walijaribu kufuatilia ndo turudi tena tuanze kufuatilia mwanzo.
Na wewe ndio ulikuwa unafuatilia taratibu zote za maziko ya mtoto.
Ndio.
Na polisi walivyokuja hapa msikitini na kuchukua mwili kwa ajili ya uchunguzi, na wakati nyinyi mnasema kwamba alipaliwa, mkweli ni nani?
Tunaenda kujua huko. Tunarudi huko.
Mama yake alikuwa wapi huo usiku kucha?
Hapana, siwezi kuelewa. Maana mimi nimekutana na taarifa asubuhi.
Asubuhi.
Kwamba
Asubuhi. Mtoto amefariki wa fulani. Ndio nikasema ngoja nifike hapo nyumbani. Ndio akaniambia mtoto kweli amefariki, nikashuka wapi? Kaloleni, nikaja tumtafute sehemu ya kumhifadhi.
Baba wa mtoto yuko wapi? Kwa sababu kuna utata pia kwenye swala la baba wa mtoto.
Sasa kwenye baba atuelewe huko alipotoka Geita. Kwa sababu alitoka na mtoto Geita, ameingia naye Arusha. Kwa hiyo baba hatumjui ni nani.
huo usiku alimwacha mtoto na nani?
Kwa hiyo mimi sitambui kama usiku alitoka au alimwacha na mtoto na nani.
Si ulisema ameenda kwenye happy birthday?
Ya, wao ndo watajua wenyewe walivyosema.
Lakini taarifa za kwenda kwenye birthday zipo.
Sijajua kwa kweli. Mimi na taarifa tu za misiba na nikaja kusema tumstiri mtoto, mtoto ana dhambi lazima astiriwe. Kwa hiyo ndo maana mimi nikafanya juhudi za kumstiri mtoto na mapema kwa sababu ni katoto kadogo. Sawa eh? Hauwezi kusema ni mtu mzima tusubirie mpaka saa 10, saa ngapi? Mtoto yote anazikwa muda wowote. Kwa kweli mimi sijui, ndio maana ndo amekuja Arusha, mimi ndo nimepewa taarifa, mimi nimepewa na rafiki yake. Ambaye rafiki yake ni rafiki yangu pia mimi. Ndo ameniita akaniambia sasa fulani kafiwa, twende. Ndo nikatoka. Besti yake yule, mimi ni rafiki yake mwingine. Kwa hiyo undugu sio lazima mpaka tuwe ndugu. Kwenye maisha haya sio mpaka tuwe ndugu, misiba sio mpaka tuwe ndugu, bali tunasaidiana.
Kwa upande wa Sheikh Hussein wa msikiti wa Sanawari amesema alipata taarifa ya kuwepo na utata wa kifo hicho cha mtoto ambapo mwili wake ulifikishwa hapo kwa ajili ya swala na ndipo aliposimamisha ibada ya mazishi hayo na polisi walifika na kuchukua mwili huo.
Kwa kweli mimi wakati nakuja kutoka nyumbani, kwa jina naitwa Ustaz Hassan.
Kwa jina lako.
Wakati natoka nyumbani kwa ajili ya swala ya dhuhuri, nikafika hapa, kwanza sio kawaida, nikakuta wanawake wamejaa msikitini, nikajiuliza kuna nini? Kwa sababu sisi Waislamu wanakuja kuzika ni wanamume. Sasa nikaona na wanawake, nikahisi bado hawa ni wageni, hawana mahala. Wakati na shangaa shangaa, ndugu yangu akaniita, bana, wewe unasimamia mazishi hapa? Nikamwambia hapana, isipokuwa yuko naibu imamu ndio anashughulika hapo. Kwani vipi? Akamwambia bana, kuna utata wa huyu mtoto kifo chake. Kwa hiyo nakuomba hebu wasubiri kwanza kufanya mazishi. Mimi nikatoka nikaenda kuongea na naibu imamu kwamba bana, hapa kuna sui tafahum. Fanya subira kwanza, sio mtoto azikwe, yeye masuala fukueni maiti. Kweli akanisikiliza. Asi Muislamu akifa moto afanye haraka, kwa sababu kama mtu amekufa, kwa sababu Waislamu vitu vitatu. Mtu akifa azikwe haraka, sababu ya kifo unknown.
Unknown.
Sasa maana hajaumwa,
Haijulikani.
Tafsiri yake
hajaumwa wala.
Haijulikani.
haijulikani.
Langu jina ni Irene Morgan.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.